Mchungaji kijana chapa kazi amekuwa mgeni wetu rasmi katika mkutano wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nafikiria ni kijana ambaye ni mchungaji ambaye ameoa juzi juzi, lakini ni mchungaji kumbe hata hajawahi oa. So nafikiri ukijisikia basi haleluya. Anaweza akabaki Kenya ama akarudi Tanzania, tategemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo ni ya baadaye. Jamani, tusimame tumkaribishe mtumishi wa Mungu.
Ninabomoa madhabahu ya giza ya Malindi katika jina la Yesu, inayofanya watu wasije ibadani, inayofanya vijana wasiokoke. Rakataka. Nasikia kurudi Malindi tena. Haleluya! Haleluya! Sasa kama hutaki kuwasha taa, mimi si hainihusu. Si ndio? Hainihusu. Na usije kunisumbua ukasema uko msumbua mchungaji, niombe, hujawasha taa nikuombee. Unanichosha tu. Unafikiri starehe tu kukuwekea mikono. Nachoka. Sumbua tu bishop hapo, sumbua mama hapo, sumbua wachungaji, hutaki kuwasha taa. Dhambi inanisumbua, inanisumbua, umezima taa. Nikusaidieje mimi? Washa taa. Haleluya. Bwana asifiwe. Usije ukalinganisha Yesu wa bishop na Yesu uliye naye. Wewe unatenda dhambi, bishop huyo amenyenyekea, na unasema na mimi ni kondoo, ni mtoto wa bishop. Wewe ni mtoto wa ibilisi. Atendaye dhambi huyo ni wa ibilisi. Wala Mungu hamjui. Hamjui. Usijidanganye na usijipe maandiko. Imeandikwa wokovu ni kwa neema. Neema gani? Wewe unaijua neema? Uliiumba neema, unaijua ikoje? Neema ya Bwana unaijua ilivyo? Hata yaani mwenyewe tukimwangalia mwenzako kumwazia mabaya unaenda kutubu. Neema, grace of God inakufanya unakuwa humble. Unajua kabisa nimenyenyekea. Sio mtu aseme wewe mwenye wewe unajua. Haleluya. Bwana asifiwe. Pia ukikosa maombi kuna ngome zitakuwa na wewe. Na ngome hizi unazijua. Umekosa maombi unajua mwenyewe. Una hasira za ajabu. Una hasira. Hata mwenyekiti wa vijana akikwambia kitu unanuna. Hata mwenyekiti wa kwaya akikwambia unakasirika, tena unakasirika kabisa.